Wewe wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe. Mwabudu Bwana. Rama shanda la babusi. Oh, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, ni wewe, ni wewe, wa kuabudiwa ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe, wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe, mwenye nguvu na uweza ni wewe. Baba, asante kwa sababu ya wakati huu, e Mfalme. Asante Jehova, muda huu umeukusudia mema juu ya maisha ya kila mtu uliyemleta kwenye ibada hii. Nasi Bwana tunakubariki na kukurudishia utukufu na heshima, e Mungu uliye hai, uliyemsimamisha tena mtumishi wako katika zamu hii ili apate kulinena neno lako ambalo umemweka wakfu kwa ajili yake, e Bwana. Nasi tunakushukuru kwa mawazo mema uliotuwazia siku ya leo, ya kwamba kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu utayaruhusu mawazo yako yapate kutimia juu ya maisha ya kila mtu uliyemleta katika nyumba hii kwa ajili ya kusikia neno lako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, upako na nguvu zako na ziwe juu ya mtumishi wako, e Mungu, na roho ya hekima na maarifa na uwezo katika kunena imwandamie na kumfunika na kutawala moyo wake kwa namna ambavyo kile Bwana kilichokusudiwa ndicho peke yake kitatoka kwa ajili yetu, e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Tunainyunyiza damu ya mwana kondoo kwenye masikio, e Bwana, ya mioyo yetu na kwenye masikio ya nje. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye fahamu za ndani na za nje, katika jina la Yesu aliye hai, ili roho ya uzito na roho ya hukumu na kitu chochote kinachoweza kuzuia kisipate nafasi katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu, nguvu zako kwa uwezo wa Roho Mtakatifu zizibue sasa masikio yetu. Mungu tusaidie kuelewa unalotaka kuelewa neno hili la ufalme, ili tukalipokee na ndani yetu likatenda kazi kama ulivyokusudia. Lizae matunda moja 100, lingine lilete 60 na lingine, e Bwana, 30, katika jina la Yesu aliye hai. Sifa na heshima na utukufu tunakurudishia Bwana, nasi tunatulia kwenye uwepo wako. Naomba roho ya uchaji ipate kuwatamia kila mtu kwenye ibada hii kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amen, amen. Mpigie Bwana makofi yako kama shukrani. Amen.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea, maumivu Tayari useme na moyo wangu
Niko tayari useme na moyo wangu kwa utukufu wa jina la Yesu.
kwa utukufu wa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Tukae. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa neema ya leo tena, ikiwa ni semina yetu ya siku ya pili. Lakini pia kama nilivyotangulia kusema toka mwanzo, somo la kipindi hiki ni la kukusaidia wewe ili uweze kumjua Mungu na kumtumikia Mungu. Amen. Na ujumbe tunaotembea nao kutokana na muda wetu unasema tambua mafanikio yaliyopo katika kumtolea Mungu. Tambua mafanikio yaliyopo katika kumtolea Mungu. Na nisema tunaongozwa na kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Lakini natamani tuangalie ule mstari wa 11. Anasema, ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahim, Ibrahim. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao wa pekee. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema tambua mafanikio yaliyoko katika kumtolea Mungu. Na tangu mwanzo nilisema kuna siri kubwa sana katika kumtolea Mungu. Lakini sivyo tu, unaweza ukamjua Mungu lakini usijue kumtumikia. Ukajua kabisa huyu ni Mungu, amenipa pumzi, amenipa uzima, lakini kwenye kutumika ni habari nyingine. Lakini nikakwambia pia katika kumtumikia Mungu kuna vitu vingi. Jana nimegusa mambo kadha wa kadha. Sasa kutokana na muda wetu na siku zetu kuwa chache, ningependa tusogee kwa sababu tuna mambo mengi yako mbele yetu. Tunapozungumza juu ya mafanikio, kwa bahati nzuri sana hakuna binadamu yeyote duniani asiyetaka kufanikiwa. Hii ndio ajabu ya maisha ya mwanadamu. Hakuna binadamu yeyote chini ya jua asiyetaka mafanikio. Lakini kwa bahati mbaya sana au kwa bahati nzuri sana, kila mafanikio duniani yana kanuni zake. Kila mafanikio yana kanuni. Ili uweze kufanikiwa lazima ufuate kanuni, sio nje ya kanuni. Na Mungu anaishi kwa kanuni. Sasa wako watu wanatamani kufanikiwa, lakini hawatumii kanuni za mafanikio. Wanapenda kufanikiwa, wanatamani kufanikiwa, ila kanuni hawajui. Na wengine wanaweza wakajua kanuni, wakaona kanuni ni ngumu sana. Kwa mfano, mtu anapotaka kumjua Mungu zaidi, kuna kanuni. Ndio maana Ayubu anasema mjue sana Mungu liwe na amani. Huwezi kumjua Mungu kama hujafuata kanuni. Kila kitu huwa kina kanuni zake. Ili uweze kumjua Mungu, ziko kanuni mbili kuu, hata kama zitazaliwa nyingine ndogo ndogo. Lakini kanuni ya kwanza, lazima usome neno na lazima upende neno. Hiyo ni kanuni ya kumjua Mungu. Lakini jambo la pili, lazima upende mafundisho. Yaani hakuna mtu anaweza kumjua Mungu bila kujua neno, maana neno ndio lilobeba uungu. Lakini sivyo tu, lazima upate mafundisho mbalimbali. Huwezi kumjua Mungu kama husomi neno, hupendi neno, hukutana na mafundisho mbalimbali. Hiyo ni kanuni ya Biblia. Huwezi kusema Bwana, nataka nimjue Mungu, lakini husomi neno, huendi mafundisho mbalimbali, hupati mafundisho mbalimbali neno la Mungu. Lakini kuna mfano mwingine, mtu anapotaka kuwa muombaji Au anataka kuwa mwimbaji mzuri, lazima ajue kwanza uimbaji umeanzia wapi. Huwezi kuwa mwimbaji mzuri bila kujua uimbaji umeanzia wapi. Lazima ujue uimbaji umeanzia wapi na uwe mwimbaji mzuri. Lakini kama hujajua uimbaji umeanzia wapi, huwezi kuwa mwimbaji mzuri. Unaweza kuwa mwimbaji mwenye michanganyo. Hiyo ni kanuni. Yaani kila kitu duniani kina kanuni. Lakini pia mtu anapotaka mafanikio ya kawaida, tunapozungumza mafanikio ya kawaida ni fedha. Unajua kuna watu wanafikiri kutaka fedha ni dhambi. Watu wanashindwa kutofautisha maneno haya mawili. Biblia haijasema tusihitaji fedha, imesema tusipende fedha. Bwana asifiwe. Kuna kupenda fedha na kuna kuhitaji fedha. Sasa watu wengi wanahitaji fedha, lakini kanuni ya kutafuta fedha, ya kupata fedha hawaitumii. Kwamba Biblia inasema shina la mabaya kila namna ni kupenda fedha, sio kuhitaji fedha. Sasa watu wengi wanahitaji mafanikio ya fedha, mafanikio ya nyumba nzuri. Kuna watu wanahitaji kustawi katika biashara, lakini kanuni, shida ni kanuni. Ili uweze kufanikiwa, ili uweze kuwa na mafanikio mazuri, lazima uingie kwenye kanuni, na ni moja tu. Kanuni ya mafanikio ni kutoa. Bwana asifiwe. Nje ya hapo hakuna. Yaani ili uweze kufanikiwa lazima uwe mtoaji. Sio mtoaji huwezi kufanikiwa. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 38 unasema maneno haya. Luka 6 mstari wa 38 anasema hivi: wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Sasa hapa hii kanuni iko wazi kwamba unataka vitu kwa watu, wape vitu. Bwana asifiwe. Na ndio maana angalia, mtu yeyote aliye mchoyo hana rafiki. Yaani mtu ambaye huwa hatoi vya kwake, yeye anategemea tu vya wenzake, alafu siku akipata vya kwake anapotea, hana marafiki. Biblia inasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Wapeni watu vitu nanyi mtapewa. Lakini sivyo tu, kipimo mnachowapimia watu ndicho mtakachopimiwa. Tena sivyo tu, cha kwenu kitashindiliwa na kujazwa na kujaa na kushindiliwa hata kumwagika. Maana ya mistari iko wazi kwamba kama wewe binafsi unawapa watu vitu, huyu amekuja ana shida unampa, huyu anahitaji unampa, huyu anahitaji unampa, huyu anahitaji, huyu unampa. Siku na wewe ukiwa na uhitaji, wakikupa wote uliowapa, lazima kipimo unachopewa kitakuwa juu kuliko ulichowapa wao. Maana kama umempa mtu mmoja na yule na yule na yule, siku una uhitaji wewe wakakupa vyote, huyu akakupa, yule akakupa, yule akakupa, yule akakupa, lazima utakuwa na kipimo kilichojazwa kikashindiliwa hata kusukwasukwa mpaka kumwagika. Na ndio maana Yesu anasema kanuni ya kupewa vitu ni kutoa. Bwana asifiwe. Katika kutoa kuna mafanikio makubwa sana. Lakini kama kuna kitu shetani hataki kwa watu wa Mungu ni utoaji. Yaani kama kuna mahali shetani amebana kwa nguvu zote ni watu wa Mungu wasimtolee Mungu. Yaani akishafika hapo, kama nilivyokuambia jana, yaani mtu saa ya kutoa kwa Mungu lazima moyo unauma. Ukishaona moyo unauma, adui ndio anafanya kazi hiyo. Lengo kubwa usimtolee Mungu, maana najua ukitoa kwa Mungu utafanikiwa. Na anapambana usiku na mchana. Unaweza ukawa mtu mzuri, unaomba vizuri, unapenda habari za kiroho, lakini ukija kwenye mafanikio shetani amekamatia hapo. Anajua huyu mtu akitoa atafanikiwa. Na ndio maana uchumi wa watu wengi unadidimia. Kwa sababu gani? Kanuni ya mafanikio ya Biblia namba 1 ni utoaji.
Tunazungumza maisha ya kawaida ya hapa duniani ni utoaji. Na ndio maana hata ukisoma Biblia habari za Kornelio, Kornelio alikuwa na sifa ya utoaji. Pamoja na kuwa alikuwa hajakutana na neema ya Kristo, lakini alikuwa na sifa ya utoaji. Angalia, kupitia utoaji Mungu alikuja kufanya mambo makubwa sana kupitia Kornelio, na nyumba yake yote ikakutana na Bwana Yesu. Kwa hiyo mtu ili aweze kufanikiwa lazima awe mtoaji. Tunapojifunza kwa habari ya mafanikio katika kumtolea Mungu sadaka, tunagusa mambo muhimu manne. Kwamba tunapogusa habari ya mafanikio, kwamba ni mafanikio gani mtu anayapata katika kumtolea Mungu. Jambo la kwanza, lazima ufahamu kwamba neno sadaka lina nguvu mno mno katika maisha ya moyo wa mwanadamu. Unapomtolea Mungu sadaka, neno sadaka lina nguvu mno katika maisha ya mwanadamu. Koma. Lakini sadaka inaambatana na moyo. Tunaelewana watu wa Mungu? Bwana asifiwe. Unapomtolea Mungu sadaka kwa mujibu wa Biblia, sadaka ina nguvu katika maisha yako, lakini inaambatana na moyo. Ndiyo maana katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 ule mstari wa 21, Mathayo 6:21, anasema maneno haya. Anasema hivi: kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Ukisoma mistari ya juu anasema msijiwekee hazina duniani. Yaani jifunze kuwekeza kwa Mungu. Jifunze unapobarikiwa wekeza kwa Mungu, sio kwa shetani. Watu wengi wakifanikiwa wanawekeza kwa shetani. Watu wengi wakifanikiwa wanawekeza kwenye dunia. Sasa Yesu anasema msijiwekee hazina duniani. Kuna nondo, kuna uharibifu, kuna wevi, kuna kutu. Anasema jiwekeeni hazina mbinguni, kwa kuwa hazina yako ilipo ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Sadaka huwa inaambatana na moyo. Kama umetoa sadaka yako ukaiweka mbele za Mungu, moyo wako unaambatana na Mungu. Huwezi kutoa sadaka kwa Mungu moyo wako ukaambatana na shetani. Ni ngumu. Maana sadaka yenyewe katika ulimwengu wa roho iko hai. Nitakufundisha kule mbeleni tunapoendelea hatua kwa hatua. Lakini sadaka ya mtu ilipo ndipo na moyo wake utakapokuwepo. Sadaka ya Kornelio ilipokuwa ndipo na moyo wa Kornelio ulipokuwa. Maana kila mara Mungu alitazama hapa sadaka ya Kornelio, akitazama hapa sadaka ya Kornelio. Kwa hiyo moyo wa Kornelio ulikuwa mbinguni. Ikamlazimu Mungu atume malaika duniani kwa ajili ya Kornelio. Kwa nini? Hazina ya Kornelio ilipo ndipo na moyo wake ulipo. Mtu anapotoa sadaka kwa waganga wa kienyeji, mtu anapotoa sadaka kwenye mambo ya uchawi na ushirikina, moyo wake unakuwa kule. Sadaka ya mtu iliko ndiko na moyo wake uliko. Hazina yake iliko ndiko na moyo wake uliko. Hilo ni jambo la kwanza la muhimu sana kwa swala la sadaka. Jambo la pili, sadaka inaimarisha uhusiano kati yako wewe na Mungu. Sadaka inaimarisha uhusiano. Ziko njia nyingi sana za kuimarisha uhusiano kati ya mtu na Mungu. Sasa mojawapo ya njia hizo ni sadaka. Ziko njia nyingi sana, kuna uimbaji, kuna maombi, lakini sadaka ni njia mojawapo ya kuimarisha uhusiano wako wewe na Mungu. Tunasoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 22 ule mstari wa 12, malaika wa Bwana kutoka mbinguni akamwambia Ibrahimu, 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 sasa nimejua ya kuwa unamcha Mungu. Sasa nimejua ya kuwa unamcha Mungu. Kama hukunizuilia mwanao wa pekee. Mungu amemtaka mwanao wa pekee ukampa. Alipomwambia nenda kamtoe sadaka, Mungu anasema kupitia malaika, sasa nimetambua ya kuwa, sasa nimejua ya kuwa unamcha Mungu.
Soma Biblia hapo inamaanisha nini? Angalia kule nyuma kote tunaposoma Biblia, kuanzia kule mwisho, kuanzia kule mwanzo. Mungu ametembea na Ibrahimu, amemwambia kubariki nitakubariki. Wameenda pamoja, Ibrahimu anajenga madhabahu, anatoa sadaka, anachinja wanyama. Lakini alipofika kwenye sadaka ya Isaka akamwambia sasa nimejua. Kwa hiyo uhusiano wa Mungu na Ibrahimu ukaongezeka tofauti na kule nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kuna sadaka ukiitoa kwenye maisha yako, ushirikiano wako, uhusiano wako na Mungu unapanda kutoka utukufu hadi utukufu, imani hadi imani. Ukiweza kulifahamu hilo, hata siku moja hutatoa kwa manung'uniko, kwa sababu huwezi kujua ni wapi unapotoa kutaimarisha uhusiano kati yako na Mungu. Na ndio maana Mungu anamwambia Ibrahimu, sasa nimejua, sasa nimejua. Kwani kule nyuma alikuwa hajajua? Lakini alipothubutu kumtoa mwanaye wa pekee Isaka, anamwambia sasa nimetambua, sasa nimejua. Hata kama kule nyuma nilikuwa ninahisi kwamba uko pamoja na mimi, kibinadamu ndio tafsiri yake, kwamba hata kama kule nyuma nilikuwa ninahisi uko pamoja na mimi, lakini kwa sasa nimetambua, nimejua kwamba kweli wewe unamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kipimo kilikuwa ni kipi? Mchukue mwanao Isaka wa pekee ukamtoe sadaka mpaka mahali nitakapokuagiza. Lakini liko jambo muhimu la tatu. Jambo la tatu, sadaka ni kiunganishi cha baraka zako. Yaani kama kuna vitu vinavyounganisha baraka, sadaka ni kiunganishi cha baraka. Kuna watu wengi sana huko nyuma walikuwa wanafanikiwa, walikuwa wakigusa kitu kinaenda, wakijaribu kitu kinaenda vizuri, lakini ikafika ghafla ikakata. Sasa moja ya kiunganishi cha baraka ambazo zimepotea au baraka zilizokatika au baraka zilizotekwa ni sadaka. Yaani ukijifunza kuitumia sadaka kama kiunganishi cha baraka, sadaka inaunganisha baraka zile ambazo zimepotea. Na ndiyo maana ukisoma maandiko matakatifu utaona, jana nimegusa kwa sehemu habari za Sulemani. Sulemani alipokwenda kumwabudu Mungu kule Gibeoni, maandiko yanasema alipomtolea Mungu dhabihu, alafu akaenda kulala. Usiku Mungu akamtokea kwa njia ya ndoto, akamwambia Sulemani, omba lolote utakalo nami nitakupa. Omba lolote utakalo nami nitakupa. Ukisoma maandiko yanasema katika Wafalme wa Kwanza sura ya 3, anasema Sulemani baada ya kuomba hekima na maarifa ya kujua namna ya kuhukumu wale watu, maandiko yanasema alipoamka asubuhi akakuta kumbe ni ndoto. Akatoka akaenda akamtolea Mungu sadaka. Ile sadaka aliyoitoa ni kuunganisha zile baraka ambazo Mungu amezungumza naye kwa njia ya ndoto, kwamba Mungu, yale uliyozungumza na mimi kwa njia ya ndoto ninaweka ni amini. Sasa kupitia sadaka hii ninaunganisha. Na kweli alipotoka pale, kuanzia pale hekima ile iliendelea kufanya kazi. Kwa hiyo sadaka inaweza ikaunganisha baraka ambazo zimekatika hapo katikati. Lakini jambo muhimu la nne tunalojifunza juu ya sadaka, sadaka ina uwezo wa kuzuia. Sasa jua kama watu wengi wanajua, sadaka ina uwezo wa kuzuia mabaya Mungu aliyokusudia. Sadaka, yaani Mungu anaweza akakusudia kwamba ninaangamiza familia fulani, ninaangamiza watu fulani. Sasa ukijifunza kutoa sadaka kwamba kutokana na hali ninayoiona kwenye familia, jinsi watu wanavyoangamia, hili jambo nalitolea sadaka. Sadaka ina uwezo wa kuzuia mabaya. Yaani Mungu anaweza akaitazama sadaka akaona kwa sadaka hii aliyoitoa mtu huyu, kwa sadaka hizi walizotoa watu wao, haya mabaya niliyokusudia yasitokee tena. Sadaka inaweza kuzuia. Maana ukisoma maandiko, ndio maana kuna tofauti ya sadaka, kodi, mchango, sijui rambirambi na kadhalika. Sadaka ni kitu tofauti kabisa katika Akazuia mabaya. Kitabu cha Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8. Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 20 na wa 21. Anasema hivi, Mwanzo 8 20 21. Anasema hivi, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Hebu sema, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia maneno tena. Hebu niulize swali hapa ili nijue tunaenda wote. Bwana amesikia harufu ya kumridhisha. Harufu gani? Ipi? Bwana asifiwe. Anasema hivi, Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, akasema, sitailaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya wanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Mwanzo sura ya 6, ya 7, ya 8 mpaka ya 9, anazungumza habari ya mapigo haya, kwamba Mungu ameangalia akaona maovu ya wanadamu ni makubwa, akaona kila analolifanya ni baya. Tena ukisoma katika Mwanzo sura ya 6 anazungumza maovu yalivyokuwa mabaya mpaka ikafika mahali malaika waliotupwa duniani wakaanza kuzidi ovyo na wanadamu. Maandiko yanasema Mungu akaona, nitamfutilia mbali mwanadamu niliyemuumba. Lakini Biblia inasema Nuhu akapata kibali. Baada ya Nuhu kupata kibali, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Nuhu, toka wewe na wanao na wakwe zako na nini, alafu tengenezeni safina. Kwa hiyo wakatengwa katikati ya wale waovu. Maandiko yanasema baada ya mvua kunyesha, watu wamekufa, na ikafika mahali bahari zikafunga, mvua ikakata, alafu safina ikatua katika nchi kavu. Nuhu wakati anatoka kwenye safina, ukisoma Biblia vizuri utaona bado moyo wa Mungu ulikuwa na mashaka kwamba hata huyu Nuhu ni wale wale wanadamu, kwamba kwa vyote inawezekana tu, namtoa hapa, lakini kizazi kikaendelea kile kile. Sasa cha kufanya labda nimalize. Wakati anawaza, amekaa kwenye kiti cha enzi, anawaza, ndio nimemwacha Nuhu, nimeacha watoto wake, nimeacha wakwe zake, nimeacha na mke wake, lakini hawa ni wale wale. Kwa hiyo amekaa kwenye kiti cha enzi anawaza, sijui na huyu nimfute, lakini ghafla akasikia harufu inapanda duniani. Nuhu alipotoka kwenye safina, cha kwanza na tumenusurika kwenye safina